Info Channel. Subscribe now.
Sumalee, Sheikh Ismail, salamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi.
Nipe tathmini yako ya performance ya leo na show nzima kwa ujumla kwanza mbele sana.
Show nzima ya leo alhamdulillah rabbil alamin. Show nzima ya leo ni nzuri na jamaa umeona kama masaa matatu mazima yuko katika stage au mawili na nusu matatu. Kwa alhamdulillah rabbil alamin. Show imeenda vizuri sana na jamaa umeona kabisa uimbaji wao yani wako international zaidi yani. Hata upigaji wao, vyombo vilivyokuwepo, yani clear, kila kitu kimeenda vizuri. Tiketi zote zimeisha. Imefikia mpaka yani mimi napigiwa tiketi, napigiwa simu kuhusu tiketi ambayo hata sihusiki. Lakini pia kuna watu wamepata tiketi, VIP zote zimeisha. Yani jambo ni kubwa na bado watu nje walikopo wengi wanataka kuja kuingia. Na kulikopo tiketi zimeshaisha.
Hongera sana.
Alhamdulillah rabbil alamin.
Ukiwa ni msanii pekee umepata nafasi kutoka nyumbani Tanzania hapa. Ilikuwaje kupata nafasi hiyo pakiwa na wasanii wengi lakini akapatikana Ismail?
Bana, alhamdulillah rabbil alamin. Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tu. Kila kitu kina sababu yake na wakati wake. Kwa sababu wasanii wote walituma kaswida zao kwa Maher Zain na Maher Zain akawa kuna mtu anazipokea na watumia, lakini mimi nilipotuma nilipowapelekea wale wanataka kutuma, Mungu ameleta kheri. Jamaa amesema bana, huyu bwana mimi nimemuelewa na huyu naomba kabla ya mimi kuimba apande yeye kwenye stage. Kwa baada ya mimi kuambiwa vile, hata maandalizi mengine, ile nyimbo ya kumkaribisha Tanzania ile ilikuja yeye mwenyewe haijui, kaisikia hapa hapa na kaipenda sana. Lakini mimi nilituma nyimbo zangu kabla yeye kuisikia ile nyimbo walioimba Al-Irshad School. Kwa kifupi ni kheri tu, Mwenyezi Mungu analeta kheri, kwa sababu tuulizane, Maher Zain angekuja miaka 9 nyuma, mimi nilikuwa wapi?
Kwa upande mwingine
Ningepata chance gani ya kuimba? Kwa sababu tunapoimba kaswida role model wetu ina maana ni Maher Zain, si ndio? Kama sio Maher Zain na wengine wengine, lakini Maher Zain ambaye ni mtu ambaye anajulikana dunia nzima. Tuseme kwamba nchi fulani wanamjua, dunia nzima wanamjua. Na neno tunalotangaza ni la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Haimbi kingine chochote kwenye kinywa chake isipokuwa Muhammad Allah, Muhammad Allah. Unanielewa?
na ina maana mwanzo palikuwa na utaratibu wa kutuma kwanza nyimbo kasida mbalimbali.
Nadhani kulikuwa kuna utaratibu huo, kwa sababu sio mimi tu nilotuma, wengi wametuma, kulikuwa kuna utaratibu. Hata mimi nilipoenda niliambiwa tumia nyimbo zako. Kwa nyimbo zikatumwa. Baadaye mimi nikaambiwa bwana, wote wengi wametuma, alikataa, lakini wewe kakubali. Kwa mimi naona kheri wakati ulifika kwamba Mwenyezi Mungu ametaka, yani amezaliwa Maher Zain, ameishi, amekuwa, tumezaliwa sisi huko Afrika, tumeishi, tumekuwa, tumeimba mziki huu, tumetoka, tumerudi, tumeimba mziki huu, na yeye amekaa miaka yote ametoa nyimbo kaswida zake. Alafu Mungu akasema kwamba ni tayari alishaiandika kwamba utakutana Tanzania, alafu yeye ndo atakuchagua wewe kuimba kaswida. Hivyo unavyodhani yeye kaniambia bwana, wewe ndo utakaanza kuimba kwenye kaswida za mimi, nitaacha kuimba kaswida nirudi tena kule? Wewe unadhani mimi naweza kurudi?
Sawa.
Nikirudi mimi si nitakuwa zuzu sasa.
Katika mwendelezo sasa, baada ya performance ya leo, tutarajie pengine pana kazi ya pamoja, maana msanii mkubwa kama huyu
Hilo mimi sijui, huyu amekuja kwa mikataba maalum kutokana na management yake.
wewe hujaona nafasi hiyo kutaka kumwomba ama kufanya utaratibu wa kufanya naye kazi?
Hayo sasa, hayo mambo mengine Mungu kama ataleta kheri atakuwepo. Kila kitu na wakati. Yaani Mungu akipanga wakati ukifika basi itafanyika. Kama wakati wa kufika huwezi kufanya lolote. Lolote hutafanya. Kwa hiyo ni mipango ya Mwenyezi Mungu, tunamwachia Mungu, lakini sio kwamba hakuna ambaye hataki kuimba naye. Mimi nataka kuimba naye studio, kwa sababu mimi nikiimba naye yule dunia nzima watanijua kupitia yule.
Kabisa yani.
Si mnanielewa?
Tasimama.
Kasuda moja tu dunia nzima itatambua. Na mimi sitakubali kuharibu katika hivi unavyoniona mimi sijui kuimba, mimi sema kweli, mimi sijui.
Ah, wewe bwana Sumalee, wewe ni mwamba.
Mimi sauti langu baya. Hamna bwana, mimi sio mwamba. Sio mwamba.
Bado haujashawishika kurudi tena huko ulipokuwa mwanzo, na labda tukio la leo litakufanya Sumalee ubaki kwenye misingi hii ya Allah na Mtume.
Habibi, sikiliza. Sikiliza nikwambie Habibi. Niombee sana dua.
Sawa sawa.
Kamilifu na Mwenyezi Mungu peke yake.
Kwani vipi ukisema ombe dua, vishawishi vipo?
Niombee, yani niombee dua. Huwezi kujua kesho yangu ikoje. Si tu tunaomba kesho yetu iwe bora, iwe njema.
Cheni.
Kwa huwezi kujua hapa katikati. Tuombeana dua. Wewe unavyodhani Ibilisi sasa hivi anashindana na nani? Anashindana na wale wanaoimba muziki yao wanagaragara kwenye stage. Wale ashawatupa kwenye position. Sisi tunatakiwa tuombe wale dua na mimi pia niombewe dua. Kwamba Mwenyezi Mungu aniweke huko katika njia iliyonyooka, ihdina siratal mustaqim.
Unaelewa? Kwa haya mambo hayana umwamba. Hata mimi nilivyosema kwamba nimeacha mziki, unadhani kitumbo changu hicho ndo kiliamua tu kwa kitumbo changu hichi nikaacha? Mungu mwenyewe, Mwenyezi Mungu ameniletea kheri, dua za mabwana wakubwa, dua za waja wema wametufanyia, wametujalia ipo basi, na Mwenyezi Mungu akazipokea dua, na sisi tukajikuta tumetolewa, tuko huku, tamani zetu zimeondoka, kwa hiyo tupo, kwa hiyo vingine vinakuwa hamna lokamilika kabisa, na uwezi kujua mtu yuko vipi. Unaweza kusikia mabaya yangu haya, unaweza kusikia mabaya yangu haya, lakini mwisho wa siku mimi Allah ndo mwenye kunijua, na yani ndo hivyo, kuombeana kheri tu.
Sheikh, mimi nizidi kutakia mema na Mungu akuweke huko zaidi.
Amin, amin.
Gangana's Info Channel. Subscribe now.